Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni ripoti kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na ripoti hii kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Baraza la Taifa la Ujenzi NCC kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi limesema limekamilisha mchakato wa kuandaa andiko dhana linaloainisha umuhimu wa sekta ya ujenzi ili kuratibu uandaaji wa sheria ya majengo nchini ili kuondoa changamoto zilizopo ikiwemo majengo kutokuwa na viwango vya kitaifa vya majengo. Akizungumza leo Disemba 21 mwaka 2023 na waandishi wa habari jijini Dodoma, Mhandisi Geoffrey Ibrahim Mwakasenga, mhandisi ujenzi katika Baraza la Taifa la Ujenzi NCC, amesema kuwa baadhi ya sheria zinazosimamia ujenzi wa majengo nchini ni pamoja na sheria za mipango miji, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi, sheria ya zimamoto na uokoaji, sheria ya ukandarasi na usajili, sheria ya mazingira pamoja na sheria zinazosimamia taaluma na wanataaluma katika fani za uhandisi, ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi.
Jina naitwa Geoffrey Ibrahim Mwakasenga, ni mhandisi ujenzi na mihimili wa Baraza la Taifa la Ujenzi. Baraza la Taifa la Ujenzi ni chombo kinachohusika na uratibu wa sekta ya ujenzi nchini pamoja na uchagizaji wa maendeleo ya sekta hiyo kwa ujumla wake. Baraza hili lipo kwa mujibu wa sheria, lilianzishwa mwaka 1979 kwa sheria ya Bunge namba 20. Hata hivyo, Baraza letu la Taifa la Ujenzi lilianza kazi yake rasmi ya kutekeleza majukumu yake mnamo mwaka 1981. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi iliona umuhimu wa kuwepo kwa sheria ya majengo nchini, hivyo kuhakikisha inaanzishwa. Katika kutekeleza majukumu hilo, Wizara ya Ujenzi kupitia Baraza la Taifa la Ujenzi NCC, yani iliipa jukumu la kuratibu uandaji wa sheria hiyo ambayo ndio kiini cha mkutano wa leo. Na katika mkutano huu mtaelezwa umuhimu wa kuwepo kwa sheria hiyo pamoja na hatua iliyofikiwa kwa sasa ya uandaji wake. Ndugu wanahabari, kwa sasa ujenzi wa majengo unasimamiwa na sheria nyingi mbalimbali kwa sababu ya kukosekana sheria moja maalum, hivyo kusababisha usumbufu katika uendelezaji wa majengo na gharama zisizo za lazima kwa uendelezaji wa majengo. Kutokana na hilo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi iliamua uandaliwe mfumo bora wa kisheria wenye kanuni na miongozo inayojitosheleza utakaotumika katika usimamizi wa ujenzi wa majengo nchini. Ndugu wanahabari, pamoja na faida nyingi zilizopo, uwepo wa sheria ya majengo nchini utawezesha kuwepo kwa mfumo wa pamoja wa usimamizi wa ujenzi wa majengo wenye uwezo wa kudhibiti uharibifu wa mazingira, ubora, usalama na afya. Ndugu wanahabari, pamoja na sheria zinazosimamia ujenzi wa majengo nchini ni pamoja na sheria ya mipango miji, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi, sheria ya zimamoto na uokoaji, sheria ya mazingira, sheria ya ukandarasi na usajili, pamoja na sheria zinazosimamia taaluma na wanataaluma katika fani za uhandisi, ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi. Sheria hizi zinatoa mwongozo katika baadhi ya maeneo na kuyaacha maeneo mengine bila usimamizi, jambo ambalo linaifanya sekta ndogo ya ujenzi ya majengo inahusisha na pia na ubomoaji wa majengo kutosimamiwa ipasavyo. Changamoto nyingine ni kutokuwa na viwango vya kitaifa vya majengo nchini. Ndugu wanahabari, kulingana na jukumu ambalo baraza lilipewa la kuratibu uandaji wa sheria ya majengo nchini, tunapenda kuwajulisha hatua iliyofikiwa hadi sasa. Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, Baraza la Taifa la Ujenzi limekamilisha mchakato wa kuandaa andiko dhana, yani concept note, linaloainisha umuhimu wa sekta ya ujenzi nchini pamoja na changamoto zinazojitokeza kwa sasa. Kama nilivyoeleza hapo awali, andiko dhana hilo kwa sasa lipo Wizara ya Ujenzi kwa ajili ya hatua nyingine. Ndugu wanahabari, mbali na jukumu hilo la msingi ambalo tumelisema la kuratibu uandaji wa sheria ya majengo, Baraza la Taifa la Ujenzi lina majukumu mengine ya kisheria linalotekeleza kila siku. Majukumu hayo ni pamoja na yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kuhamasisha na kuweka mikakati ya kukuza, kuendeleza na kupanua sekta ya ujenzi nchini Tanzania na kutekeleza miradi kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mbili, kushauri serikali juu ya maendeleo ya sekta ya ujenzi nchini na kuandaa mapendekezo ya utekelezaji wa ushauri huo. Tatu, kutoa ushauri na msaada wa kitaalamu kwa wadau wa sekta ya ujenzi nchini kuhusu mambo yanayohusiana na sekta ya ujenzi. Nne, ni kuratibu na kuendeleza mafunzo bora kwa wote wanaojihusisha na au wanaotarajia kujihusisha na shughuli za ujenzi na shughuli nyingine katika sekta ya ujenzi nchini Tanzania. Tano, ni kufanya, kuhimiza na kuratibu utafiti wa shughuli zote za sekta ya ujenzi. Sita, ni kuhamasisha, kukusanya, kuchakata na kuchapisha taarifa mbalimbali zinazohusu sekta ya ujenzi. Namba saba ni kuhamasisha na kufuatilia uandaaji, utumiaji wa viwango vya ubora, kanuni na miongozo mbalimbali inayohusiana na shughuli za sekta ya ujenzi nchini. Namba nane ni kuhamasisha, kushawishi, kubuni na kutumia teknolojia bora na mbinu bora za utendaji, yani best practice, katika sekta ya ujenzi nchini. Tisa ni kuhamasisha na kuanzisha majukwaa, yani forums, ili kuratibu shughuli za wadau wa sekta ya ujenzi na kuwezesha kushirikiana na kujadiliana katika masuala yanayohusu maendeleo ya sekta ya ujenzi. Namba 10 ni kufuatilia, kutathmini na kutoa taarifa za utekelezaji wa shughuli za sekta ya ujenzi nchini. Namba 11 ni kutafuta na kusimamia fedha za mafunzo ya wataalamu na mafundi katika sekta ya ujenzi. Namba 12 ni kuhamasisha ubora katika sekta ya ujenzi ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi wa kiufundi, yani technical audits, wa miradi ya ujenzi. 13 ni kuhamasisha mbinu za ujenzi zenye kuzingatia uhifadhi endelevu wa mazingira pamoja na afya na usalama na kazi katika shughuli za ujenzi. 14 ni kuhamasisha kuuza nje bidhaa na huduma za sekta ya ujenzi. Na 15 ni kuratibu na kuwezesha utatuzi wa migogoro inayotokea katika miradi ya ujenzi kwa ufanisi katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, napenda kuhitimisha kwa kuwajulisha kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia Baraza la Taifa la Ujenzi inahakikisha sekta ya ujenzi inakuwa na kuzidi kuchangia pato la taifa. Yetu toka uhuru wake imekuwa ikipambana kuwa na sheria moja.
Kwa sasa hivi utakuwa shahidi kwamba sasa hivi uendelezaji wa majengo unashughulikiwa na sheria nyingi tofauti tofauti, hivyo kufanya ugumu hasa katika sekta ya ujenzi kuendeleza. Kwa hiyo haina uhusiano moja kwa moja na kwamba na kuporomoka kwa majengo, ila itasaidia mfumo wa ubora wa jengo kudhibitiwa kwa pamoja, kwa sababu sheria hii inakuja na miongozo tofauti ambayo inabebwa na hiyo sheria, ambayo hiyo itasaidia kuratibu sasa shughuli zote za ujenzi, ubora wa kazi, utoaji wa vibali vya ujenzi sehemu moja, tofauti na sasa hivi kwamba vibali vinatolewa sehemu mbalimbali huku na huku na huku. Lakini sasa hivi uwepo wa hiyo sheria itakuwa ni sehemu moja tu na taasisi moja tu ndio ambayo itakuwa inashughulikia hivyo ule uratibu wake, hivyo kurahisisha swala zima la ujengo. Pengine badala ya kibao cha ujenzi kutoka kwa siku labda 30 kiweza kapunguzwa, kwa sababu itakuwa ni sehemu moja, inaweza kuwa siku 10 ama siku 5 kulingana na ambavyo sheria itakavyo tumeiweka. Kwa hiyo itapunguza ule mlolongo mzima wa udhibiti wa ubora wa jengo.
Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.